Kumbebesha mwananchi wa kawaida mzigo badala ya kutengeneza mazingira ya kumtua mwananchi wa kawaida mzigo. Tumpunguzie mzigo aliobeba. Sisi tunakwenda kuongeza mzigo aliobeba. Sasa hili hapa. Ziko nyingi, lakini muda wangu unakimbia. Niende sababu za kijamii. Sababu za kijamii ziko nyingi sana, lakini niguse chache. Moja, na hizi zinahusiana pia na usalama. Hivi leo kuna polisi tatu: polisi ya Muungano, polisi ya Zanzibar na polisi ya Tanganyika, na vyote na wote wana vyombo vya moto. Hivi usalama wetu upo kweli? Na wote, kila mmoja anasikiliza kwa kamanda tofauti. Wa Muungano na kamanda wake, wa Tanganyika na kamanda wake, wa Zanzibar na kamanda. Ndio itakuwa unavuka mpaka mahali ya kukamata na kubana huku na huna namna ya kurudi hivi. Vyombo vya usalama tunasema huku tunakokwenda tunatengeneza mgogoro zaidi. Yaani huwezi kutaka kutatua mgogoro. Na juzi nilikuwa nasikiliza mwalimu. Mwalimu anasema wewe daktari unakwenda unampima mtu, unagundua anaumwa, badala ya kumtafutia dawa unasema dawa yake tumpe sumu. Si sawa kwamba tunazo changamoto, wewe badala ya kuzitatua unatengeneza mazingira na mitego ya kutuingiza kwenye mgogoro zaidi. Sababu tushavigawa hivi vyombo, nchi inaendelea kuwa na amani kwa sababu chombo polisi moja, usalama moja, jeshi moja. Nyinyi ndani ya nchi moja mnatengeneza majeshi tofauti, yasipoelewana mnatengeneza mazingira ya kwanza kupigana wenyewe. Kwa nini? Lakini leo tuzungumze ukweli. Tanzania bara hapa tuna takwimu za Wazanzibari karibia 750,000, na wote ni wafanyabiashara, wengi wao wafanyabiashara, tena biashara kubwa, wote wataje na Bakhresa nani, wote wako hapo. Ukishatengeneza mazingira haya, maana yake unamwambia rudi hivi kijamii. Hivi leo Dr. Salim unapenda akaishi Pemba, ni kwao ndio, lakini yaani kwa mazingira ambayo tunaishi kijamii hivi tunatengeneza mgogoro mwingine ambao kwa kweli hauna maslahi. Lakini sisi vijana tunasema hivi, wazee wetu, kama mmetoka muungano, kwa nini mnatupa shoka na panga na mnatuelekeza nini mkakatie pale, alafu nyinyi mnaondoka? Si mkateni basi kabisa, mtuachie vipande pale, alafu muondoke. Mmefaidi kwa miaka 50, mmeishi vizuri kwa miaka 50, leo nataka eti mtuachie matatizo. Tunasema hapana. Tunazo changamoto kwa serikali mbili, lakini tunayo namna ya kuzishughulikia changamoto hizo, na ndio maana katika bara la Afrika umekuwa ni muungano wa mfano. Lakini la mwisho kwenye haya mambo ya muungano, nadhani nimekugusagusa kama hapo maswali na jibu. Changamoto za serikali mbili hazijaisha. Unataka kutupeleka kwenye serikali tatu. Tunachukua changamoto za serikali mbili tunajumlisha na changamoto za serikali tatu. Changamoto plus changamoto lazima tukatumbukie shimoni. Sasa tunataka kupeleka wapi? Sisi tunasema hapana, tunadhani tuendelee na muungano wa serikali mbili, lakini tuzungumze sasa changamoto za serikali mbili, tutafute majibu yake, tukae mezani, tutafute majibu, tusonge mbele. Sura ya 9, sura ya 9 inazungumzia mambo ya bunge na namna ya kuwapata wabunge, na moja ya eneo ambalo najua nyinyi mtakuwa interested. Hawa wazee wanapendekeza, wanasema tuongeze umri wa wabunge kutoka 21 kwenda 24, 25, 25. Alafu mimi sijasoma sababu yoyote kwa nini wanataka kutubania hivi. Kuanzia mwanzo vijana wa nchi nzima lazima waseme hapana. Hatujaona tatizo la mbunge kuwa na miaka 21, hatujaliona. Na kama lipo watoke hadharani watuambie ni nini. Mbona wao wengine walikuwa balozi wa miaka 21 na leo wanasifika. Sisi tuna tatizo gani? Kwamba miaka 21 sijakomaa vya kutosha? Hapana, hapana. Kwa hilo la kwanza. La pili, Hapana. CCM tunasema msingi mkuu uwe ni wanachama. Ukijitoa mwenyewe au tukikufukuza, bado ubunge wako uishi, kwa sababu umeupata, kwa sababu wewe ni mwanachama wetu. Ndio msingi ambao tunauzungumza. La tatu, kuna swala la ukomo wa ubunge. Hili najua lina mjadala na sisi tumeliweka huko, kusema watu wajadili, lakini maeneo mengi watu wanakwenda, watu wakimchoka sana wanafukuza tu, wengine wanakaa temu moja, temu mbili, tatu, nne, tano. La tatu, kwenye swala hili la ubunge, na lenyewe linapotoshwa sana, imezungumzia haja ya wapiga kura kumrecall, kumuita mbunge wao kama hatekelezi majukumu yake. Sasa wako watu wanasema CCM haitaki, tunasema tunaunga mkono sababu wako wabunge wakati mwingine hawatimizi wajibu wao, isipokuwa hoja yetu kwamba hili jambo likiachwa vague kama lilivyo, watu wanakuwa wanafukuzana, wanaitana, wanafukuzana, wanaitana, wanafukuzana bila utaratibu. Tulitengenezee utaratibu wa kisheria. Mkitaka kumuondoa mtu, kuna utaratibu fulani unaofuatwa ambao unatuhakikishia sababu, hoja na wingi wa watu ambao wanataka muondoa waondoke. Ukiweka tu hivi, tabia mahali watu tumeshinda na mimi natengeneza watu wanajiandikisha, mnamrudisha mbunge wenu, jambo ambalo si sawa. Of course, maneno baadhi pia wasema ambao sisi tuliwahi kutoa maoni kwamba tusiwe na uchaguzi mdogo, lakini wanasema kwa mfano jimbo A ameshinda Nape, alafu amefariki bahati mbaya, anayefuatia kwenye kile chama ndio achukue. Sasa katika mazingira ya kawaida tutapona kweli? Tutapona kweli? Hapana. Kwa hiyo nisema niguse haya maeneo sasa. Watu wa habari, nataka nirudie lile la kwanza, mlibebe vizuri. Wako watu wanasema CCM haitaki swala la maadili liwemo kwenye katiba. Nasema hawa wamefilisika kisiasa, hawana hoja za msingi, kwa sababu mwongozo wetu wa mwanzo tulioutoa wakati wao wakiwa wamelala, tulisema maadili ni swala muhimu liwemo kwenye katiba. Mwongozo wetu wa mwanzo kabisa. Tunachokisema kwenye ufafanuzi huu baada ya rasimu kutoka, tunasema utaratibu uliotumiwa na rasimu wa kulifafanua swala la maadili kwenye katiba kwa urefu ule, kwanza imefafanua bila kutosheleza, kwa sababu katiba haiwezi kubeba kila kitu. Kwa hiyo tunasema katiba itamke, lakini itungwe sheria itakayofafanua kwa uwazi, kwa upana wa kutosha masuala ya maadili na miiko ya viongozi wa nchi yetu, ili mambo yetu yaende sawa. Wanaodhani hiyo hoja wanaisema wao ndio walafi, wanataka ibaki kwenye katiba iwe fupi, wapate mianya ya kuendelea kufanya wanayofanya. Kwani nani hajui kwamba wao wana katibu mkuu anayejilipa mshahara kufuru? Nani hajui? Wanataka kubaki kwenye katiba kijijini hivi. Nani asiyejua kwamba mwenyekiti wao alileta magari makuukuu hapa akakiuzia chama chake kinyume na sheria ya manunuzi ya matumizi ya pesa za umma? Nani asiyejua? Hivi nani asiyejua kwamba katibu mkuu wao ni mwizi wa haki za watu? Nani hana maadili? Sisi wao. Wasitulazimishe kusema mengine tusiyotaka kuyasema. Kwa hiyo msimamo wa chama chetu ni